Kwa leo tumecheza mechi 40 unbeaten bila kufungwa. Umeelewa? Mara ya mwisho ni Azam alitufunga. Kwa leo maana yake tumeweka unbeaten na nakwambia tunamaliza ligi kuu bila kufungwa. Kwa sababu leo tulikuwa tunajiandaa sisi kwa mashindano ya klabu bingwa. Ndio maana kutaka kutoa jasho au kutaka kutumia nguvu kubwa, tulikuwa tunacheza kwa kurelax. Wao wamekamia, watumizie wachezaji wetu ili iweje. Sisi tumwambia mashabiki wa Yanga, hebu relaxini. Sisi tunaangalia klabu bingwa Jumamosi. So hawa ili kutachukua mpaka tutapochoka wenyewe, kwa sababu Simba na pointi zangu 6. Umeelewa? Kesho ashinde, lakini Simba pointi zangu 6. Bingwa nitakuwa mimi. Umeelewa? Mimi ndio jambo ambalo mimi nachofurahia. Kwa mashabiki wa Yanga wa relax. Waambie wa relax.
Watulie.
Wa relax.
Watulie.
Watulie, wa relax. Mambo yote ni Jumamosi kabingwa, ndio mechi.
Lakini leo mmegawana pointi moja wewe, pointi moja Azam. Tayari umemzungumzia Simba hapa. Simba kesho kama atapata matokeo atakuwa amekuongoza wewe zaidi ya pointi 2. Hili unalionaje?
Ndio maana nikwambia hivi, mimi kwa Simba, unajua mimi ni timu ambayo nimefunga duniani kwa timu zote ni Simba. Timu ambayo imenipa makombe mengi duniani ni Simba. Kwa Simba mimi sina pressure naye. Umeelewa? Ile sina pressure naye. Ile na pointi zangu 6. Yaani nachukua pointi zangu 6 kwa Simba. Kwa maana akiongoza kesho, chukua 6 ongeza na za leo. Na kwa pointi ngapi? Na kwa pointi ngapi? Nisaidie. Yaani chukua 6 za Simba. Yaani mimi na uhakika timu ambayo naifunga ni Simba. Umeelewa? Hao watanisumbua, Azam watapata sare sio na nini. Lakini nataka ufahamu hapa. Ndani ya miaka 4 iliyopita, ukiacha mwaka jana Azam pia goli 2-2. Azam taifa mimi ananisumbua. Lakini Chamazi, mapema. Mimi hapo sababu mikono mingi Simba anaingiza, sio anaingiza. Chamazi mapema tunamwasha Azam. Ndio maana mimi nasema mimi na relax. Oh, maana nimepanic. Nime relax tu.
Vipi uwezo wa Bigirimana umeuonaje?
Daza, so Bigirimana. Muite jina lake. Anaitwa Fundi Bigirimana. Master pass, penetration pass zote anapiga yeye. Fundi kutoka Newcastle United. Yule ndio kiungo sasa. Lakini ni hapo ndio tofauti yetu sisi na wao. Wao na wivu. Wao na Akpani, sisi na Bigirimana. Umeelewa? Sisi na Bedad Morrison, wewe na Bibi Kiombo. Si umeelewa? Sisi tuna Makambo, wao wanaleta lete mzungu. Huo wivu ndio unawasumbua. Lakini katika nchi hii mwenye profile kubwa hakuna kama Bigirimana. Hakuna master pass kama Bigirimana. Yaani anaamua pia apiga mpira kwambia njoo. Apiga mpira kwambia njoo. Hakuna kiungo kama Bigirimana katika nchi hii. Yaani anaweza kapita hata miaka 30 katika master pass. Ukimwacha Sure Boy anayefuata ni Bigirimana. Yaani anapiga pasi mpaka mwenyewe anasema basi. Simba angekuwa na Bigirimana tungetukanwa mtaani. Wana mzungu tu, mpira ukiweka hapa kichwani kuna meno tunatukanwa. Je, angekuwa na Bigirimana? Au angekuwa na mzee baba kama Klasumu kama yani Kilibanga ingekuwaje? Kwa mimi naambia mashabiki wa Yanga, wa relax. Sisi tunaenda kuna klabu bingwa Jumamosi ndio mechi tunatolea macho. So hii ndio maana wanacheza tu pa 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 pa, wao wanakamia, wanapata goli tunarudisha, wanapata goli tunarudisha. Yaani pange tufunga hata goli 5, tungerudisha 5 na tungeongeza.
Okay. Nafasi za wazi mmepata, lakini imeonekana kama mkidelay hivi, mkichelewa hivi, pengine kiufundi tatizo lilikuwa wapi?
Of course mimi sio mwalimu kitaaluma mpira, siwezi kuambia kiufundi. Lakini mimi ni mwalimu kitaaluma nyingine, sawa? Lakini kwa kawaida mimi nilikuwa nafahamu tu wachezaji walikuwa wanatunza energy kwa ajili ya Jumamosi. Niamini mimi ninachokwambia. Yaani wachezaji walikuwa wanatunza energy kwa ajili ya nini? Ya Jumamosi kwenye klabu bingwa. Ndio ngumu sana kuliko ligi kuu. Kwa sababu ligi kuu tushachukua mpaka tumeshachoka. Yaani mpaka mwenyewe muda mwingine TFF wenyewe anataka kuwapa watu wengine. Yaani sisi tumeshachoka ligi kuu. Tumechukua mpaka tumechoka. Ndio tumeongoza kuchukua mara 28. Umeelewa? Kwa sisi ligi kuu kwetu tuangalie macho. Sisi tunaangalia klabu bingwa. Ndio maana nikamwambia mashabiki wa Yanga, hebu relax. Si umeelewa?
Mashabiki wa Azam wanasema Mbeleko Arajiga leo alikuwa anawabeba wazi wazi. Hii kwako unaitazama vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama wakiacha dhambi ya asili ya kusema uongo, kuna dhambi nyingine ambayo Gagija alichofanya ni kumnyima yule nani Sospeter Manyasi kadi nyekundu. Ile kopo ile kila kadi nyekundu kabisa. Umeelewa? Kwa hizo ni dhambi ambazo zinafanywa katika msimu huu. Hiyo tumenyimwa kule na Costi Mtanja Albani alifanya hiko, si ndio? Mechi ya Simba Inonga akamtia Shua Boy gumi la shingo, kiatu ya hapa cha roho, refa kaacha. Umeelewa? Sisi ndio timu ambayo tunaonewa katika msimu huu, timu hayo. Kwa ndio maana nikwambia mimi mashabiki wa Yanga relax. Sasa yale mambo yanatokea sisi na vale tuna relax. Kwa kama refa angekuwa makini, wae kadi nyekundu na tungepiga goli zao 5. Umeelewa? Lakini kwa sababu sisi tunaangalia bingwa, tulikuwa tunacheza tu, wanapata goli tunasawazisha, pata goli tunasawazisha. Hata tungecheza mpaka asubuhi, Azam hawezi kutufunga. Sisi hatuwezi kufungwa na mtu anauza barafu mzee baba. Sisi hatuwezi kufungwa mtu anauza ice cream. Tajiri katika nchi hii ni peke yake ni Garibu. Ana visima Tanzania, ana visima Vituruki, visima vya mafuta.
Balesa na Mudi. Mudi anauza viberiti na sabuni. Huyu anauza juisi. Hawezi kuwa tajiri. Ndio maana tumeleta wachezaji ambao quality kuliko timu yoyote. Ndio maana akifunga tulikuwa tunaamua. Pale Tuisila iko juu.
Nimejaribu nitaka nikuulize hilo suala la Tuisila Kisinda ujio wake. Nimejaribu kumtafuta sikumuona. Vipi? Tunaye kwenye ligi kuu ama tunaye kimataifa?
Brother, anatakiwa uelewe kitu kimoja. Kesho leo wamekaa kamati ya TFF ya kutoa hili jambo. Tuisila atacheza ligi kuu Tanzania bara. Chukua mimi nakwambia.
Hivi maana Tuisila hivi ile hakuna kabisa.
Unajua kwa sababu gani wanafanya hivyo? Binadamu tumeumbwa na chuki na wivu. Unataka ujue Karia kiasili, akiacha zile dhambi zake zingine, kiasili kabisa. Ukisema anakuambia bwana mimi timu yangu kosi kiasili, Karia ni Simba. Jiulize. Wewe huku blaza una Tuisila Kisinda, anakimbia kuliko mashine, anakimbia kuliko Soniboti, anakimbia kwa anapiga chenga, anapiga chenga mpaka wazazi wake wanawamisi. Umenipata? Wao wananasoroka pama. Kwa kibinadamu, ukiwa kiongozi kibinadamu, afu timu yako unaipenda iliko vibaya, lazima umie. Umeelewa? Wewe hapo una Biligimana, una Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu, Messi, Lapuga. Umenipata? Wao wana nani? Pale mbele wana mzungu. Ukiwa kiongozi afu una mamlaka, lazima utasema hapa watakuja kuniumiza. Si umeelewa? Ndio maana nimeambia mashabiki wa Yanga wa relax. Yaani kinachofanya hiki sasa hivi, si ndio? Wanakwenda kupunguza kwa ajili ya tarehe 23. Umeelewa? Ndio maana mimi naambia wa relax. Wamefanya makosa katika usajili, wanapata kichaka kujificha katika TFF. Ndio maana yeye anafanya sasa hivi unaona kabisa huyu jamaa kwa sababu Kidao, unamfahamu Kidao? Kidau amesoma Tabora Boys, amesoma mimi na mjomba wangu. Sawa? Form 6 akiwa Tabora Boys. Aliacha masomo kwenda chuo kikuu. Umepata? Akaacha kule akaja kuchezea Simba kama unakumbuka Kidau. Walikuwa wanasoma darasa moja na Victor Kilowoko ambao alienda prison, yeye akaja hapa, si ndio? Kidau ni Simba. Karia ni Simba, si ndio? Kineta kawaida tu, wao ndio viongozi. Timu yao imesajili vibaya, wao watakubali Tuisila aje? Tuisila amempima umri, Onyango amepima umri kibao, atakubali aje? Kiasili tu tuseme. Hata ningekuwa mimi nisingekubali bwana. Yaani ni kiongozi mimi. Alafu tena Yanga wasajili vibaya. Alafu tena mimi nipendelee Simba. Haiwezekani. Kwa wale nao ni binadamu wanaumia kama wanavyoumia watu wengine. Umeelewa? Kwa maana maumivu yale mimi nayafahamu. Ndio maana mashabiki wa Yanga wa relax kwa sababu wana maumivu. Timu yao mwaka jana imeenda klabu bingwa kwa viti maalum. Sio bingwa ligi kuu, sio bingwa ngao jamii, sio bingwa FA, si ndio? Wameenda kwa viti maalum, si ndio? Wameenda tu katika mlango wa nyuma. Lakini ndio wao tena wamefanya usajili vibaya, ndio wao tena wanataka kufanya kwa beba. Sasa haiwezekani kwa beba kwa sababu timu ni mbovu. Hata ukiwabeba vipi wabebeki kama gunia la machawi, si ndio?
Okay, ujio wa Tuisila Kisinda tuseme ndo ufinyu wa nafasi ya Jesus Moloko.
Hakuna. Katika nchi hii hakuna winga kama Jesus Ducapel Moloko Yesu wa Kongo katika nchi hii. Yaani ukimwacha yule wakili msomi ambaye anafuata kwa uwezo ni Moloko. Moloko ana nafasi kama hii mechi ya leo, kama Moloko angecheza angefanya vizuri. Sisi tunataka kukurekebisha klabu bingwa, kurekebisha mashindano haya. Yaani Tuisila atakuwepo na Moloko atakuwepo. Ndio huyu ujue sasa. Winga wakili msomi Bernard MorrISON, winga huku Usain Bolt. Hapo baadaye akichoka Bernard MorrISON naingiza Moloko. Si umeelewa? Ndio hii kasi. Sisi tunasajili kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa, tuangalie ndani. Klabu bingwa hawana limit wachezaji wa kindani. Si umeelewa? Wa nje hawana limit hiyo. Hata kama unataka unao 40, sajili 40 ukapambane. Sisi hatuangalii ligi kuu Tanzania bara, tunaangalia kwa ajili ya klabu bingwa. Ndio maana nakwambia winga atakuwa Moloko, winga Tuisila, winga MorrISON. Wenyewe ndio wataamua. Lakini nataka niwaambie tu ndugu zangu, na nyie mkubali, waandishi mwambie hawa, si ndio? Hawa wanafanya makosa kuna usajili afu nyie ndio wanawasumbua, mwanzo kupublish kwa mzungu ni mzuri, si nini? Mimi nakwambia uzee wa John Bocco sio ujana wa mzungu.
Bwana mwalimu, swali la kizushi kwa watani wako wa jadi, una kipi cha kuambia baada ya kocha wao Zoran Maki kuondoka leo?
Unajua kitu kimoja, nikwambie hivi, mimi nisema hivi, Zola angebaki mpaka Christmas ningempa milioni 1. Tafuta hiyo clip nisema. Yaani mzungu hawezi kutoboa, na nimekwambia hata Zola hawezi kutoboa. Christmas mzungu ule akicheza kesho, nimekwambia hivi, uzee wa John Bocco sio ujana wa mzungu. Kesho John Bocco anaanza, mzungu anakaa benchi. Yule amekuja kwa vifaa vya sensa. Sensa ishaisha. Umenipata? Huyu mzungu anataka kuondoka, anataka kuiba vishikwambi na nini na kadhalika, wataondoka wote. Lakini huyu atavumiliwa mpaka dirisha dogo katika Christmas, ataondoka. Si umeelewa? Kwa hawa sensa ishaisha, washukuru wamehesabiwa katika sensa, lakini vile vifaa wamevileta viko salama na vimepelekwa Dodoma, vinaenda kutunzwa kule. Umeelewa? Kwa hiyo ishaisha. Huyo mzungu atabaki hapa na hatacheza. Tuko hapa.
Nataka nimsaidie mwalimu kidogo.